هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى صحابته الأكرمين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa katika darsa ya unwani HUNU NDIO UISLAMU, tulieleza kwa tulivyoafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika darsa ya ufunguzi, katika utangulizi wa maudhui haya, baada ya kueleza sababu ya darasa ama sababu ya unwani hii HUNU NDIO UISLAMU, kisha tukaeleza kwa kuwa yote yanayojiri katika dunia, katika hizo bendera nyekundu ambazo zapepea zisizohifadhi damu ya binadamu katika ardhi hii, na matukio yote ambayo yako yarudi katika isaatu insaniyatil insan, yarudi katika kuukosea ubinadamu wa mwanadamu, ama katika kuukosea utu wa mtu. Tukaeleza kwa sababu hiyo, mbele yetu katika darsa kama hizi tuna durus ambazo tutakiwa tuzizungumze ama tuzisome. Ikawa ya kwanza katika hizo ni al-Islamu wa karamatul insan, ama karamatul insan fil Islam, utukufu wa mwanadamu Katika Uislamu. Yani kama Uislamu tukitaka kujua kwamba hunu ndio Uislamu, umemzungumza vipi mwanadamu? Yani mwanadamu katika Uislamu achukuliwa namna gani? Wakati tunaposoma ama kwa anayesoma tarikh al-kaun, tarehe ya dunia ama tarehe ya ulimwengu katika jamii tofauti tofauti, sawa katika jamii ya Waarabu hasatan katika Hijaz, yani waliokuwa wakiishi Makka na zilokuwa karibu na Makka, ama katika jamii nyingine isokuwa ya Waarabu, Wafursi na Warom na wengineo, apata hoyo anayesoma ama utapata wakati ukisoma kwamba mwanadamu hasatan katika janib upande wa jinsi ya kike alikuwa ni mwanadamu ambaye ni muhan, yani mwenye kutwezwa, mwenye kudharauliwa, alikuwa akidharaulika si chochote si lolote. Na ndipo pale tunapokuwa katika madaris mwanzo mwanzo udogoni, tukisoma katika sira tuambiwa kana al-arabu qabla al-islami ummatan ummiya, kwamba Waarabu kabla ya kuupata Uislamu walikuwa ni watu ummia, walikuwa ni watu ambao hawana ule ubinadamu. Yani ummia sio kwamba walikuwa ni wajinga, la, ummia bimaana walikuwa ni watu hawana ule ubinadamu. Kwa sababu ukija ukikisoma kipindi cha jahilia utapata walikuwa ni watu mahodari katika shairi, walikuwa ni watu mahodari katika biashara, walikuwa ni watu mahodari katika nyanja tofauti. Sehemu ambazo ukizitizama utakuta ni watu walikuwa na mabongo. Sasa vipi walikuwa ni jahilia? Ile jahala ambayo yakusudiwa pale sio kwamba walikuwa ni watu si wasomi, la hasha wakali. Walikuwa ni watu ule ubinadamu umeukosa katika maisha yao. Utapata waelezewa kwamba kanu yadhribu ba'dhuhum riqaba ba'd wa yakulu ba'dhuhum ba'dha, lilqawiyyi haqqun walidha'ifi dhulmun, ama walaysa lidha'ifi haqqun. Yani yule mwenye nguvu ndiye ambaye alikuwa akipata haki, akipata kumiliki. Yule ambaye ni mnyonge alikuwa hana chake. Sasa hayo utayapata katika tarikh al-kaun, yani ukiusoma ulimwengu, ukirudi katika historia ya dunia, utapata katika jamii tofauti tofauti pana unyama fulani ambao ulikuwa ukitendeka kutendewa mwanadamu huyu ambaye leo tumzungumza katika Uislamu. Kuna picha gani ya mwanadamu huyu? Na baadhi ya mifano katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia baadhi ya mifano ndani ya Qur'ani. Ukisoma Qur'ani utapata baadhi ya aya yazungumzia historia. Kile kisa unachokisoma cha Firauna alivyokuwa awafanyia Banu Israil ni tarikh katika tarikh al-kaun, ni historia katika historia ya ulimwengu, tunavyoonyeshwa namna gani kulikuwa hakuna uadilifu katika kutunga heshima ya nani? Ya mwanadamu. Inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisaahum. Firaun alitakabbar katika ardhi, akawa na kiburi baada ya mengi ambayo yalikuwa yamepita katika kisa cha Firaun na Nabii Allah Musa alayhi salam pamoja na Nabii Allah Harun alayhi salam. Firaun hatua ya kwanza aliyoichukua kutaka kupata utawala wake uweze kubakia na watu Bakie katika kufinikwa na akili ya fikra yake kwamba yeye ni Mungu, alichukua hatua ya kuwanyanyasa Banu Israili. Yani hakuona kwamba hawa ni katika binadamu wanaostahiki huquq zile ambazo wengine wafaa wazipate. Wao yeye aliona kwamba hawa hawafai kwa haya. Yudhabihu abnaahum, akaamua kuchukua hatua ya kuwachinja watoto wao wa kiume, wayastahi nisaahum, kuweka hai watoto wao wa kike. Sasa hono ni mfano katika baadhi ya mifano ambayo Qur'ani yatuzungumzia kwamba katika tarehe ya dunia wakati mukisoma, mwanadamu alikuwa hana thamani katika mikono ya watu kama hao. Katika jamii ya Waarabu ndani ya mji wa Makka utapata Qur'ani pia yatupigie mifano. Miongoni mwa mifano iliyotupigia Qur'ani kutuonyesha kwamba walikuwa hawana ubinadamu ni wakati mmoja akaenda kupatiwa bishara ya kwamba mke wako amekuzalia, ama mke wako amezaa, ama kwa lugha ambayo imeenea, mke wako amejifungua mtoto wa kike. Basi pale pale yule baba ama yule mume, rangi ya mwili wake hubadilika, mishipa ya hasira katika uso humsimama kwa sababu ya bishara mbaya ambayo amekuja kupatiwa. Yaani ikiwa wewe leo waambiwa katika istilahi ya ndoa, wakati ukipata mtoto wa kike waambiwa nini? Baraka, sio? Waambiwa ni baraka, yani bana ufunguzi wa mambo mengi yatafunguka. Sasa pana watu ambao walikuwa ule ubinadamu hawana, wakiona mtoto wa kike kupata katika maisha yake mtu katika ndoa yake, basi ni nuhusi kubwa sana, ni nuhusi kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza hayo katika Suratul Nahl. Ukisoma katika Qur'ani, ukifungua Suratul Nahl aya ya 58 mpaka aya ya 59, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Wakati mmoja wao akaenda kupatwa bishara kwamba mke wako amejifungua mtoto wa kike. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, akipatwa bishara mmoja wao kwamba umepata mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswadda, uso wake huiva ukawa mweusi, wa huwa kadhim, na hali ya kuwa aficha zile hasira, ama wa huwa kadhim, na hali ya kuwa aficha ile bishara ambayo amepatiwa. Huondoka ondoka katika ile maeneo aliyokuja kupatiwa habari ile, asitambulikane. Yatawara min alqaumi, huwa akijificha ficha na watu wasimjue, wasimuone, wasimsikie, wasipate habari hizo. Min sui ma bushira bihi, kwa sababu ya bishara mbaya ambayo amekuja kupatiwa kulingana na ufahamu wake. Sio min sui ma bushira bihi kwamba Mwenyezi Mungu pia atuthibitishie kwamba ni bishara mbaya kweli, la. Min sui ma bushira bihi, kulingana na ufahamu wake, kwa sababu ya ile bishara mbaya amekuja kupatiwa. Na huku huwa akifikiria mara mbili mbili, akijiuliza ndani kwa ndani, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, yani aketi naye na utoevu na unyonge na udhalilifu ambao ataupata katika jamii, ama aende akamtumbukizile mbali katika mchanga, hali ya kuwa bado yuko hai yule mtoto wa kike. Na hakuna jibu linalotoka baada ya hapo isipokuwa ni wakati yule mtoto sasa ashaanza kuinukia, walikuwa wakiwachukua wale watoto wakienda wakiwazika wazima wazima. Ala saa ma yahkumun, hukumu mbovu waliokuwa wakiitoa. Na ndiyo katika baadhi ya masala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani, watakaoulizwa nao watu siku ya Kiyama ni suala wa idhal mau'udatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Wale waliozikwa wakiwa hai wataulizwa kwa kosa gani walikuja kuzikwa hawa wakiwa hai. Yaani mtu kwa sababu ya kukosa ubinadamu, kwa sababu ya kutojua utukufu na heshima ya mwanadamu katika jamii, katika ardhi hii, alikuwa akisubiri mpaka yule mtoto wa kike akiinukia, Kiasi cha kuwa baba mara nyingi hujifakhiri na mtoto wakati akiwa ameweza kutembea, amshike mkono, amvishe nguo mwenyewe jioni jioni pale apambe yule mtoto, aende akatembee naye, sawa kwa gari yake, sawa ikiwa atapata kitukutuku, ama sawa ikiwa atamshika mkono, sababu ni fakhri kwake kwa kuwa amepata mtoto nyumbani, yani amepata mtoto katika ndoa. Basi walikuwa wakitoa habari kwamba muandae mtoto, nataka kwenda kutembea na yeye. Tarehe inavyotuzungumzia kulingana na aya hizi, yule mtoto aandaliwe, baba atoke naye mpaka nje ya mji, aanze kumweka mtoto kando, baba aanze kuingia katika kazi ambayo mtoto huja akaishangaa kazi kama ile. Mimi nimechukuliwa matembezini, watu waenda kununua chips na kuku, ama kumekuja kutimba mitaro huku. Basi aanza kuchukua yale mashepeo na manini yale ya kuchimbia mashimo, baba aanza kuchimba shimo. Tarehe yatuambia masikitiko, mchanga ule huruka ukaingia katika ndevu za mzee. Mtoto ule wa kike kwa mahaba ya kumpenda mzee wake aende akamfute babake mchanga katika ndevu zake, na shimo linapotimia, baba kama yule pasi na kukosa kuwa na imani, umchukue mtoto akamtupila ndani kwenye shimo na huko akamfinikia mchanga. Sasa yapi yaliyowapelekea wakafikia katika hayo? Kwa sababu ya kutojua karamatal insan, yani heshima ya mwanadamu. Hiyo ni tarikhi al-kaun, ni tarehe ya dunia. Ukifuata tarehe hiyo hiyo ya dunia, ukija mpaka wa leo, utaona bado mwanadamu yani heshima yake imewekwa kando, haswa kwa upande wa kike. Mfano ambao utauzungumza mara nyingi wakati tukiyazungumza haya, wewe ushajaliwa ukapiga simu kumpigia mtu, ukapata ile simu imefungwa, yani imezimwa, yani mteja hapatikani. Ushawahi kusikia kwamba inayokujibu ni sauti ya kiume? Naam, pata. Sasa ikiwa wao wameamua kumkosea mwanamke katika ubinadamu wake, mwanamume ana thamani gani? Kwa sababu sote tumetoka katika nini? Mama, sio? Mama ndiye aliyetuzaa. Sasa ikiwa huyu mama sisi tumemkosea, matangazo yote ya vitu vya ndani huwekwa mwanamke ikawa ndio tangazo. Anayetaka kutangaza sidiria zake, anayetaka kutangaza handewea zake, anayetaka kutangaza mapambo yake, humchukua mwanamke ndio akawekwa nani? Picha yake. Sasa leo tukasema kwamba tuzungumzie karamatul insan fil islam, ama alislamu wa karamatul insan, Uislamu na utukufu wa mwanadamu. Tupata yapi katika Uislamu yanayoambatana na binadamu? Kunapoingia tatizo kati ya watu, kwa hodari wa fikra ya mafilosofia ambao mahodari kupatanisha, hatua ya kwanza ambao waichukua na lugha ya kwanza ambao yatoka kwa wao huwa wakiwaambia kwamba nyinyi ni wa moja, sio? Nyinyi ni wa moja, nyote bwana ni wa Kenya, ama nyote ni wa Tanzania, ama nyote ni wa Somalia, ama nyote ni wa Uganda, pale sehemu. Ama hutumika lugha ya kutumia kabila kwamba bwana nyote ni kabila moja, sio? Ama hutumika lugha ya kazi kwamba bwana nyinyi nyote bwana nyinyi maimamu nyote bwana. Ama hutumika lugha ya dini kwamba bwana nyinyi nyote ni dini moja. Sasa hii lugha ya moja, umoja, umoja, Qur'ani ndio mwanzo imetumia ikatuwekea kaida kwamba binadamu wote duniani ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati tunapofungua aya za Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kaida katika Qur'ani ya umoja wa asili ya binadamu wote. Wakati tukisoma katika Suratul Nisa aya ya kwanza, kukiwa na nikaha, aya hii ni mara nyingi husomwa katika minasabati kama hiyo.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumia lugha ya kuwahutubia watu wote, kuwazungumzia watu wote, kumzungumzia kila mtu. Bimaana ndani ya Qur'ani pana aya ambazo Mwenyezi Mungu ameanza na ya ayyuhalladhina amanu, aya zile za wahusu kila ambaye ana imani, kila yule ambaye amana billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam nabiyyan wa rasula, kila ambaye ameamini kwamba Mungu ni mmoja na Uislamu ndio dini na Muhammad ni mtume alayhi salatu wasalam, aya kama ile humhusu kwa kuwa imeanza na ya ayyuhalladhina amanu. Al-Imam Ja'far as-Sadiq alayhi salam asema idha sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhalladhina amanu, wakati utakapomsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema enyi mlioamini, basi wewe mu'min farfa laha sam'aika, aya ile iinulie masikizi yako, kwa sababu inaofuata baada ya ya ayyuhalladhina amanu ni moja kati ya haya mawili, imma ni amrun tu'maru au la nahyun tunha, imma ni amri wataka kuamrishwa ama ni katazo wataka kukatazwa. Ndani ya Qur'ani pana aya ambazo za wahusu ahlul kitab, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Huwezi kuitumia aya hii kwa asiyekuwa ahlul kitab. Kuna aya ambazo za wahusu makufar, qul ya ayyuhal kafirun, huwezi ukaitumia aya hiyo kwa Muislamu ama kwa waumini. Kama vile katika Qur'ani pana ayata ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkusanya kila mtu, awe ni Muislamu, awe ni Yahudi, awe ni Mnasara, awe atakayekuwa, madamu yeye ni mtu katika watu, aya kama ile ya muhusu. Mojawapo ni aya hii. Mwenyezi Mungu akisema ya ayuhan nasu ttaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola yupi? Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, Mola ambaye amewaumba kutokana na nafsi moja. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kuibainisha aya hii akatuambia la fadla liarabiyin ala ajamiyin, hakuna utukufu kwa Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu. Yani huwezi kujifakhiri kwamba mimi mweupe yule mweusi, ama mimi Mwarabu yule ni Mswahili. La, la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bitaqwa, kullukum min adamin wa adamun min turab, nyote mwatokana na Adam na Adam atokana na mchanga. Kaida ya kwanza ni kwamba Uislamu tunapomzungumza al-insan, mtu ama binadamu katika Uislamu, Uislamu umetuwekea kaida hii ni ya kwanza ambayo ulama waiita kwa jina la wahdatul asli insani, umoja wa asili wa binadamu ama asili moja ya binadamu wote. Kaida hii yatupatia nadharia ya Uislamu. Uislamu humtizama kila binadamu kwamba ni ndugu moja. Bimaana tunapokuja kuzungumza kitu kinachoitwa alwahda, umoja, sisi katika Uislamu tufundishwa pana umoja mara tatu. Umoja wa kwanza ama mara ya kwanza ama sampuli ya kwanza ama ukitaka usema kigawanyo cha kwanza katika masala ya alwahda, umoja, ni umoja wa asili moja ya binadamu wote, alwahdatul asli alinsani, yani asili moja ya binadamu wote. Kama vile panavyopatikana alwahdatul usari, yani umoja wa familia, kama vile inavyopatikana katika Uislamu alwahdatud dini, umoja wa kidini. Sasa unaposikia mtu asema katika Uislamu kwamba binadamu wote ni ndugu, mwambie haqqan qulta, yani wewe umesema kweli, kwa sababu ndiyo kaida ya kwanza iliyotuwekea Qur'ani. Namna binadamu alivyozungumzwa ndani ya Uislamu ni kwamba sisi sote ni ndugu.
Wahdatul asli al-insani, bimaana utakapolifanya unalolifanya na utakavyojisikia kwa mwingine, jua kwamba huyu ninayemfanyia haya ama huyu ambaye nataka kumuonesha haya, bado mimi na yeye ni ndugu moja, sisi sote ni damu moja. Kullukum min adamin wa adamun min turab, nyote mwatokana na Adam na Adam atokana na mchanga. Na ndio vita vikubwa vya kwanza alivyopambana navyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu Makuraishi ndani ya mji wa Makka walikuwa wamezoea kwamba pana ubabe, pana na watumwa, yani pana waongwana, pana na watumwa. Vipi huyu Muhammad leo atuletee kwamba tukae katika meza moja na mtu ambaye alikuwa ni mtumwa wangu? Ilikuwa ni jambo ambalo kwamba haliingii katika akili zao, lakini ndiyo maumbile aliyotuumba nao Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukija katika Uislamu, nadharia ya kwanza, yani mtazamo wa kwanza wa Uislamu kuhusu huyu mwanadamu, heshima yake katika Uislamu, ya kwamba kila mmoja ni ndugu ya mwenzake. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwakumbusha watu wa Madina neema kubwa walioipata baada ya Bwana Mtume Muhammad kutia guu lake ndani ya mji wa Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Yani kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wakati mlipokuwa ni maadui. Ndani ya mji wa Madina kulikuwa na makabila Ausi na Khazraji. Hao walikuwa ndio wenyewe katika mji wa Madina. Mayahudi walipokanyagwa, bimaana walipopigwa wakatolewa katika Qudsi, wakawa hawana nguvu Filastini na Waroman katika wakati hono, na ilikuwa wamesoma ndani ya vitabu vao pana mtume wa akhiru zaman atatumilizwa na magurio yake, yani atahamia kuja katika mji unaoitwa Yathriba. Wao wakatoka mapema wakaja katika mji wa Madina, ndio Yathriba, ilikuwa ikiitwa Yathriba zamani. Walipoingia waliingia hali ya kuwa ni makabila matatu, Banu Qainuqa na Banu al-Mustaliq na Banu Quraidha. Walipoingia ndani ya mji wa Madina, waliotawala ndani ya mji wa Madina ni Ausi na Khazraji. Vipi tutaweza kuwatawala hawa? Ni sharti tuwagawanye. Tutawagawanya vipi? Tutie vita kati yao. Wakatiliwa vita kati yao, ikawa sasa Ausi na Khazraji kazi yao ni kupambana na Mayahudi. Wakaingia gurupu hili likawa lasimama na hawa na gurupu hili likawa lasimama na hawa, lakini lengo lao sio kwamba wawatilia nguvu hawa, hawa wawatetea hawa, la hasha wakali, ni kuzidi kutaka vile vita vishike moto. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, kwanza aliyafisha hayo, kuwaregesha katika hili la wahdatul asli insani, umoja wa asili ya binadamu, ama asili moja ya binadamu wote ambao utaipata ndani ya Qur'ani. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kana alaykum raqiba. Kwa kulielewa hilo ya kuwa sisi sote, mweupe, mweusi, mwekundu, mrefu, mfupi, tajiri, maskini, asili yetu ni moja, ni kwamba Uislamu watuambia kwa lugha ya maana haya kwamba kila mmoja ana haki katika kuishi, kila mmoja ana haki katika kumiliki, kila mmoja ana haki katika kusoma, kila mmoja ana haki katika kufanya ibada, kila mmoja ana haki katika kuendeleza ubinadamu katika ardhi hii, kwa sababu ndiye khalifa aliyewekwa katika ardhi hii. Inni uridu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hivyo kwa kuelewa asli hii ya kwamba kaida ya kwanza iliyotuwekea Uislamu kuhusu mwanadamu ni kwamba sote asili ni moja, ni kwamba hakuna mtu fulani ama wa kabila fulani ndiye anayefaa kuwa rais, ama hakuna mtu wa eneo fulani ndiye anayefaa kuwa gavana, Ama hakuna mtu wa eneo fulani ndiye anayefaa kuwa imamu, la hasha wakal. Katika Uislamu ni binadamu yoyote ana haki katika ibada, ana haki katika kumiliki, ana haki katika taalim, ana haki, ana haki, ana haki, ana haki, endelea mpaka mwisho wa huququl insan. Dunia mzima wanaopiga kelele kwamba wao ndio wanaotunga haki za binadamu, ukiwaingia kwa undani na ukiwatizama kwa uketo, kwa undani, kwa umq, utawapata kwamba wao ndio waliosimama katika mstari wa kwanza wa kuvunja haki za nani? Za binadamu. Na ukitaka kulijua hilo, watizame katika ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa dini. Ama katika Uislamu, kwa kuwa tumefundishwa kaida ya kwanza kwamba sisi sote asili yetu ni moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia kwamba wewe una huria ya rai, una uhuru wa rai, uhuru wa rai hata katika dini. Yaani wewe wataka kufuata dini gani? Wataka kuwa na msimamo gani? Wataka kuwa na msimamo ya kwamba Mungu si mmoja? Uislamu umekupatia huria hiyo kama binadamu, kwamba la ikraha fi, hakuna kulazimishana katika dini. Lakini sasa huria yako ama rai yako ni sawa ama si sawa, hayo masala mengine. Lakini huwezi ukamshikia mtu upanga, wala huwezi ukamshikia mtu silaha bunduki ama silaha yote itakayokuwa, kwamba lazima useme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wala huwezi ukamlazimisha kwamba wewe ni lazima uwe Muislamu. Ukiwa huwezi kuwa Muislamu ama hutaki kuwa Muislamu, basi kichwa chako ni halali kwangu mimi. Hakuna hayo katika Uislamu, kwa sababu Uislamu wenyewe umetuambia kwamba nyinyi nyote asili yenu ni moja, na madamu asili yenu ni moja, bimaana pana haki, nyinyi muna haki ya kuishi, muna haki ya uhuru wa rai, muna haki uhuru wa kuabudu, muna uhuru wa kumiliki, muna mpaka mwisho wa maelezo. Sehemu ya pili ama kaida ya pili, Uislamu ukatuelezea kwamba binadamu huyu ambaye asili yake ni moja na wenzake wote, kila mmoja katika wao ametukuzwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si Mungu ndiye aliyetuumba na yeye ndiye aliyetufanya kwamba asili yetu ni moja? Basi yeye Mungu mwenyewe atuelezea ndani ya Qur'ani katika Uislamu kwamba binadamu yoyote ni mukarramun inda Allah. Kwani kuna watu wengine ambao wadai kwamba wao ni watukufu zaidi? Naam. Ukisoma katika kaida na mila na itikadi ya Mayahudi ndani ya vitabu vao utapata waitakidi kwamba mimi na wewe ambaye si katika wao ama mwingine yoyote atakayekuwa ambaye si katika wao, mfano wake ni mfano wa mmiliki shamba, mfano wa mmiliki shamba. Ama kwa lugha tutakayoelewa haraka, pengine mmiliki shamba tutaelewa kwa lugha, yani ni mfano wa mwenye shamba, mtu ambaye ana shamba lake. Hili shamba si langu, title deed yazungumza kwamba hili shamba ni langu, ekari zitakazokuwa. Kukaingia tumbiri na manyani na wanyamanyama wengine, wale wanyama kwa itikadi yao pia wao wana haki, sio katika ile shamba. Yani akiingia ile tumbiri pale ama nyani ama mnyama mwingine yoyote, wakati akichukua ile tunda, yeye pia aona ana haki ya kuishi pale. Lakini wewe mwenye shamba, kwa wale ambao wameingia katika wanyama, utakuwa wachukulia vipi? Wao pia wana haki, sio utachukua silaha uanze kuwafukuza. Sasa ndio itikadi ya Yahudi kwa asiye kuwa Yahudi katika dunia mzima, kama Qur'ani inavyotuelezea kwamba wao waitakidi kwamba ni sha'bullahi al-mukhtar, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, wasema sisi ndio wana wa Mungu na sisi ndio vipenzi vya Mungu. Katika itikadi yao kumuua asiyekuwa wao ni ibada. Sasa Uislamu ukatuwekea kaida ya pili, hey, jueni ya kuwa baada ya kufahamu nyinyi ya kwamba asili yenu ni moja, kwamba nyinyi nyote baba yenu ni Adam na nyinyi nyote mama yenu ni Hawa, kisha muelewe pili ya kuwa kila mmoja katika nyinyi mimi Mola niliyewaumba nimewatukuza. Ukisoma katika Suratul Isra, Ama katika suratu Banu Israil aya ya 70 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walaqad karramna bani Adam. Mwenyezi Mungu hakusema walaqad karramna alyahuda, ama hakusema walaqad karramna an-nasara, ama hakusema walaqad karramna almuslimina, la, walaqad karramna bani Adam, tumewatukuza wana wa Adamu, yani hao ambao asili yao ni moja, sisi tumewatukuza. Wahamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. La kutofautiana rangi na la kutofautiana lugha na la kutofautiana mataifa tofauti tofauti mbalimbali, ama la tofauti yoyote ambayo yako katika kwetu sisi binadamu, sawa ikiwa rangi, sawa ikiwa lugha, sawa ikiwa itakayokuwa katika maumbile ya binadamu, hilo halijulishi ila ni kuweka dalili ya kwamba Mungu yuko. Halijulishi isipokuwa lajulisha, laweka dalili ya utendakazi mkubwa wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huyu aliyetutengeza ni Al-Hakimul Khabir. Baada ya kwamba amemuumba binadamu fi ahsani taqwim, kisha yeye Mola akatutofautisha katika rangi, huyu akamfanya mweupe, huyu akamfanya mweusi, huyu akamfanya mrefu, huyu akamfanya. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rum aya 22, Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alamin. Yani miongoni mwa utendakazi unaojulisha wazi ya utendakazi wake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala uliokamilika ni ikhtilafu alsinatikum, ama ni khalqu samawati wal ardh, huku kuumba mbingu na ardhi. Yani Mwenyezi Mungu hapa azungumza na watu ambao ni muanidin, watu ambao wapinga kwamba hakuna Mungu. Wale wenye akili kabla ya kuyazungumza haya humpeka mbali na wako siku hizo wameenea duniani wenye kupinga kwamba Mungu hakuna, yani hakuna Mungu, wako wengi sana. Sasa wale wenye akili walizosoma aya za Qur'ani zinazothibitisha kuwekwa kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala huanza naye mbali. Mwambie bwana, umeona choo cha ngamia barabarani, utaamini nikikwambia kwamba choo kile kimejiekea chenyewe, yani chenyewe kimekuwa tu pale, hakuna ngamia aliyepita wala hakuna mtu aliyekwenda kukiweka choo kama kile. Utakubali hilo tu? La, siwezi kubali. Basi ikiwa choo cha ngamia yajulisha kwamba hapa pana ngamia amepita, choo cha kuku yajulisha kwamba hapa kulipita kuku akaingia haja, basi hizi mbingu na ardhi na hizi lugha tunazozungumza hazii ni dalili ya kwamba kuna mtu ambaye ameziweka? Wapi tumetoa? Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardh. Katika dalili zinazoonyesha kuwekwa kwa Mungu ni kule kuumba kwake Mungu mbingu na ardhi. Wa ikhtilafu alsinatikum. Sasa musibaguane mkasema kwamba huyu lugha yake ni kadhaa na sisi lugha yetu ni fulani, ama huyu kabila lake ni kadhaa, huyu kabila lake ni fulani. La, hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika dunia hii, katika sisi ambao asili yetu ni moja, iwe ni dalili ya kuonesha utendakazi wake mkubwa aliofanya katika kutuumba sisi wanadamu. Tatu, ikhtilafu hini ya kutofautiana katika rangi, ikhtilafu hini ama tofauti hini ya kutofautiana katika makabila haitakiwi. Yani Uislamu ulikataza, ulituwekea kaida hiyo, ulitukataza isiwe ni sababu ya watu kuuana ama watu kukatana ama watu kunyanyasana. Uislamu ulituwekea iwe ni sababu ya watu kutambuana. Hebu usawirisha wewe, lau ingelikuwa sisi sote lugha yetu ni moja, sisi sote rangi yetu ni moja, sisi sote taifa letu ni moja, sisi sote sura zetu ni sampuli moja, tungelitambuana? Ambaye amekosea kumkosea mwenzake angelitambulikana?
Mke kuweza kumjua kwamba mume wangu mimi ni huyu, angaliweza? Singelikuwa ni watu kuvamiana kila siku. Sasa ikumewekwa tofauti hii ni Uislamu watuelezea, Qur'ani yatuelezea. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu katika Suratul Hujurat asema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaqatalu litaharabu. La, Qur'ani haikutuambia kwamba tumewaumba hali ya kuwa ni makabila tofauti tofauti ili muoane ama la hasha wakala. Qur'ani imetuambia tumewaumba kutokana na mke na mume, bimaana kutokana na Adam na Hawa, na tukawafanya makabila tofauti tofauti na mataifa tofauti tofauti, litaarafu, kupatikane watu kujuana na kushikana. Na ndio katika shairi za al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i alayhi rahmatullah, katika kueleza faida ya mtu kusafiri, al-Imam Shafi'i akwambia tagharrab anil awtani fi talabi al-ula wasafir fa fil asfari khamsu fawaidi. Yani akaeleza faida tano ambazo zinapatikana katika safari. Mmojawapo ni kupatikana watu kujuana na kushikana na kuzoeana, yani at-taaruf wa at-taaluf, kule kujuana na watu kuzoeana. Nasema wasafir fa fil asfari khamsu fawaidi tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa akhlaqun wa suhbatu majidi. Yani utapata tafarruju hammi, kule kuondoka katika sehemu ambayo umeizoea ukaenda sehemu nyingine, ile hali ya hewa itakubadilisha sio kiasi fulani. Tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin, kuchuma maisha. Utaona uchumi wa hapa na wa kule uko tofauti. Hapa hichi kitu fulani chauzwa hivi, nikipeleka kule kwetu nitafaidika kiasi fulani. Waktisabu maishatin wa ilmun, utapata elimu. Wenyewe kwambia aliyesafiri na ambaye yuko hapa hapa kila leo katika elimu si sawa, ndio sio? Yaani huwezi ukamsawazisha katika elimu yule ambaye aishi hapa miaka ngia miaka toka na yule ambaye ofisi yake pengine ni kiti cha gari ama ofisi yake ni kiti cha ndege, kila siku yeye usafiri. Kwa hivyo tafarruju hammin wa iktisabu maishatin wa ilmun wa akhlaqun, atapata kuona tofauti ya tabia. Wa suhbatu majidin, ndipo tunapopataka utapata rafiki. Yani wewe una contact za watu ambao kwamba si wako, si wa kwenu, yani hukuzawa nao, hamkuzaliwa sehemu moja, si katika mji mmoja, si katika nchi moja, si damu moja. Ni mtu pengine wenyewe kwamba from nowhere, yani mlikuwa hamujuani kabisa, lakini kwa sababu ya umbile la binadamu alilotuweka nalo Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo ndivyo anavyotutaka tuishi katika umbile hilo, ni kwamba ametuumba makabila tofauti na rangi tofauti na lugha tofauti, kupatikane at-ta'aruf wa at-ta'aluf. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha ya ayuha an-nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Mizan ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea yupi bora, hakutuambia bainakum, hakutuambia yupi bora kati yenu, alituambia mtu ambaye ni bora kwake yeye. Hebu ielewe tofauti ya lugha hiyo. Pana akramun nasi na pana akramun nasi inda Allah, bina maana akramun nasi inda nasi na akramun nasi inda Allah. Katika Qur'ani hukuelezewa mtukufu kati yenu nyinyi, mtukufu kati yenu nyinyi mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu toka hapo hakuna utukufu kati ya binadamu juu ya binadamu mwingine. Mtume mwenyewe amelikataa hilo akisema la fadla li arabiyin ala ajamiyin, na ndio Mwenyezi Mungu katika lugha aliyotumia akisema inna akramakum inda Allahi atqakum. Ukitaka kuwa mtukufu mbele ya Mungu basi kuwa taqi, kuwa na khidma, kuwa na khidma kwa binadamu wenzako, kuwa na khidma kwa Mola wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutambua kwamba wewe ni mtukufu mbele yake. Yule ambaye ana takwa ndani ya maisha yake, basi ule unyenyekevu wake kwa binadamu wenzake huzidi kuwa mkubwa. Na yule ambaye ni muovu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye ni mbaya, utapata kwamba na ubaya wake pia kwa binadamu ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo istilahi ya nani mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu hakutuambia ni mwenye mali mengi ama ni mwenye rangi nyeupe ama ni mwenye singa ama mwenye cheo fulani. La, inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Kwa hivyo Uislamu kwa binadamu yoyote kwanza umemtangulizia kwamba akae akijua kwamba yeye na mwingine yoyote atakayemuona katika binadamu wenzake ajue kwamba huyu ndugu yangu. Kuna mtu humla nduguye? Hakuna. Tayib, Uislamu ukakupatia fikra pili ya kwamba wewe binadamu jua kwamba mbele ya Mola wako kwa wewe umetukuzwa. Madamu umetukuzwa mbele ya Mola wako, kwa hivyo pana haki, kila haki ambayo yamuhusu kila binadamu na wewe pia ya kuhusu. Yule ambaye ameketi mpaka akafika katika kiti cha utawala, useme kwamba yeye na kabila lake ama yeye na kama yeye ndio wanaofaa kufika pale. Hata wewe pia wafaa kufika pale. Wenyewe kwambia la taqulu qad dhahabat arbabuha kullu man sara ala darbi wasal. Msiseme kwamba hao bwana walikuwa ni masahaba bwana, hao bwana walikuwa ni tabiina, hao ni watu walimuona Mtume. Vipi sisi tuweze kumfikia Abubakar ama Umar ama Uthman ama Ali ama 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 ama? La taqulu qad dhahabat arbabuha, msiseme kwamba wenyewe washamalizika hakuna tena. Kullu man sara ala darbi wasal. Walitumia formula gani mpaka wakaweza kufika pale walipofika? Kwani wewe huna damu kama walivyokuwa nazo wao? Huna mishipa katika mwili wako kama waliokuwa na wao? Huna viungo ambavyo unavyo wewe katika mwili wako wao walikuwa hawana, ama wao walikuwa na viungo vingine wewe huna? Kullu man sara ala darbi wasal. Qur'ani ikakuelezea ya kuwa wewe watoka katika asili moja, ni mtukufu mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti yako wewe na mwingine katika rangi na katika ukabila na katika tofauti nyingine za kimaumbile, hizi zimewekwa ili watu wapate kutambuana. Mtukufu kati yenu nyinyi mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye ameshikamana na anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Uislamu ukamtizama, ama mtazamo wa Uislamu kwa mtu ambaye bado hajaamini kwamba hii ndiyo dini ya haki, haumtizame kwamba huyu hayuko katika binadamu, la hasha wakali. Huwezi kupata hayo katika ndani ya Qur'ani, ndani ya Sunna, ndani ya Uislamu kwa jumla, kwamba mtazamo wa Uislamu kwa asiyekuwa Muislamu si katika binadamu, la hasha wakali, hakuna hayo. Bali mtazamo wa Uislamu, nadharia ya Uislamu kwa asiyekuwa Muislamu ni kama mtazamo wa daktari kwa mgonjwa. Yule mgonjwa taabani mahututi anapopelekwa hospitali, pengine amepelekwa na ambulensi haswa, daktari ataanza kumfungia pua. Yani yule daktari akipelekwa kumtizama yule mgonjwa salala, hagaliliki huyo, la hasha wakala. Mtazamo wa daktari kwa mgonjwa, ajua bado huyu aidha yuko katika qaidul hayat, yafaa nimpatie khidma, nimdegeshe mpaka awe arikave, sio anarudi katika usawa. Ama ni maiti amekufa, basi nimfanyie khidma ya maiti anavyofanyiwa, niweze kumstiri kama heshima ya nani? Ya mwanadamu. Sasa mtazamo wa Uislamu kwa mtu ambaye bado hajaona kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndio haki, ni kama mfano wa mtazamo wa daktari kwa mgonjwa. Tafuta dawa uweze kumtibu yule mpaka na yeye apate afia kama ulionayo wewe, ama apate afia bora zaidi ya ulionayo wewe. Tatizo kubwa ambalo kwamba liko leo katika dunia, haswa kwa ambao hawajausoma Uislamu, kujua utukufu wa mwanadamu, sawa awe katika Uislamu, sawa awe si Muislamu, sawa awe mweupe. Tatizo kubwa ni kwamba sisi hatujaujua Uislamu wazungumza nini kuhusu mwanadamu. Yaani hapa hatumzungumzi mwanadamu Muislamu, tumzungumza mwanadamu kama mwanadamu. Mtazamo wa Uislamu kwa mwanadamu yoyote atakayekuwa, mtazamo wa Uislamu kwa mwanadamu yoyote atakayekuwa ni kama mfano wa mtazamo wa daktari kwa mgonjwa. Hatomnyima dawa, hatomnyima kula, hatomnyima khidma yoyote ambaye afaa kupatiwa yule mgonjwa zinazostahili kupatiwa kama mwanadamu. Na ndivyo tulivyowekewa katika Uislamu. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzungumzia katika Suratul Mumtahina aya ya 8 mpaka aya ya 9.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakatazi na wale ambao bado hawajafanyia uadui. Hayuko katika Uislamu, haamini yeye kwamba kuna Mungu wala haamini kwamba Muhammad ni mtume, lakini aishi na wewe kama mwanadamu. Mwenyezi Mungu akwambia ni wajibu kwako wewe umtendee wema yule, ni wajibu kwako wewe umfanyie uadilifu yule, ni wajibu kwako wewe umfanyie ihsani, kwa kuwa yeye ni katika insan, ni katika wanadamu. Na ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kila akiteremkiwa na Jibril alayhi salam kuja kumletea wahi, Sayyidina Jibril akiondoka kwenda zake kumwambia Muhammad, halla halla jirani, halla halla jirani, halla halla jirani, mpaka Mtume akasema ma zala Jibril yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Jibril hakuacha kunusia kuhusu jirani mpaka nikadhania kwamba huyu jirani atapatiwa haki ya mirathi, bimaana mimi nikifa atanirithi katika mali yangu na yeye akifa. Sasa jirani ni yupi? Ni Muislamu peke yake? La. Mtume akwambia katika majirani pana jirani mwenye haki tatu, pana jirani mwenye haki mbili, pana jirani mwenye haki moja. Jirani mwenye haki moja ni jirani yako, si katika dini yako, si katika damu yako, si katika kabila lako, yani si chochote kwako wewe, hana mawasiliano yoyote na wewe, lakini kule kwa ana haki ya ujirani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia ni lazima umfanyie ihsan, ni lazima umtendee wema. Tambihi, yani pana tambihi ya mwisho ni kukumbushana yote yaliyozungumzwa ndani ya Qur'an ama yote yaliyozungumzwa katika Uislamu kuhusu heshima ya mwanadamu, kuhusu heshima ya mwanadamu, mafundisho yoyote ambayo tumepatiwa ndani ya Uislamu kama vijana wa Kiislamu kuhusu kutangamana na wasokuwa Waislamu ni mafundisho makubwa ambayo yatakiwa mwanzo tuyapatie kipawa mbele. Mosi. Pili, katika mafundisho hayo namna ya kutangamana na wao, siri ambayo iko katika mafundisho hayo ni yule apate kuathirika na wewe, si wewe kuathirika na yeye. Hapa ndiyo pana khalal kubwa sana, pana mwanya mkubwa. Badali ya wewe kutoa taathir, yani umuathiri yeye kwamba bana ubinadamu ni hunu. Ubinadamu, ukitaka kujua ubinadamu, hebu bwana umeupata wapi ubinadamu hunu bwana? Hakuna ubinadamu kama fulani bwana, fulani ni binadamu bwana, fulani ni mtu bwana. Hami mimi nimeyapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Muhammad ibn Abdullah. Walakin ajib, yani wewe umepatiwa tangamano la kutangamana na asiyekuwa wewe, badali ya wewe upate kumwathiri yeye, yeye amekuwa kuathiri wewe. Yani umekuwa waona kwa kuwa ni aibu wewe kuvaa kanzu na kofia kuingia msikitini kusali, waona afadhali ukavae muharo kama tunavyouita, uende katika viboksi ambavyo kwamba vauzwa kwa shilingi 50 50, uanze kukaa na wao na wewe uwe kama wao. Ulaika kal an'ami bal hum adallu. Kwa hivyo siri iliyoko katika ijtimaa, kutangamana kwetu sisi ni siri ya taathir, ni siri ya da'wa. Kwa nini Uislamu uzungumzo yote haya kwamba sisi sote ni ndugu, sisi sote tuna haki ya kuishi, sisi sote tunafaa tufanyeni ihsani, kwamba Uislamu wa kulazimisha lazima umfanyie ihsani. Katika fiqhu lislami waambiwa ikiwa uko wewe na asiyekuwa Muislamu nyinyi peke yenu, akifariki yule, wewe kama Muislamu ni wajibu, ni lazima kwako wewe umfanye mambo haya matatu. Bimaana ukitofanya wapata madhambi. Hey, ya Rabbi, huyu si Muislamu. Naam, si Muislamu, lakini ni mwanadamu. Ukitomfanyia matatu hayo wewe una madhambi. Yapi? Lazima umuoshe, lazima umkafini, lazima uende ukamzike. Hufai kumswalia kwa sababu hayuko katika haki, sio? Lakini yale ya ubinadamu kwamba tutunge heshima yake asije akaliwa na wadudu hapa na akatoa harufu mbovu akadhuru wengine, kule kumsitiri kwenda kumzika sehemu yake ya asili, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, ipatikane kwako wewe, lazima umfanyie. Sasa katika yote hayo siri iliyoko ni siri ya ad-da'wa ila Allah. Yani wewe kun ramzan, yani kuwa ni unwan, kuwa ni ishara ya kulingania katika Uislamu Pasi na kuzungumza qala Allah, pasi na kuzungumza qala Rasulullah, pasi na kuzungumza kwamba Mungu amesema, pasi na kuzungumza mtumi amesema. Wenyewe kwambia lisanul hali afsahu min lisanil maqal, yani ulimi wa matendo waeleweka zaidi, una ufasaha zaidi kuliko ulimi wa mazungumzo. Kwa haya machache inshallah taala Mwenyezi Mungu atuafikie. Ni darasa ambayo yatakiwa tuzungumze mifano ambayo ilikuwa iliyopatikana kwa Bwana Mtume Muhammad, kwa masahaba, lakini inshallah taala bado tunazo siku za usoni, sio? Kwa hivyo tutaipanua zaidi darasa hili ya binadamu katika Uislamu, ama al-Islam wal insan, Uislamu na binadamu. Tuangalie baadhi ya visa na baadhi ya matukio yaliyotokea na yaliweza kutatuliwa namna gani, ili tupate kujua kwamba Uislamu ndiyo tahlili ya pekee katika kuwaelewesha watu duniani kwamba binadamu afaa awekwe katika kima hiki, awekwe katika thamani hii, apatiwe heshima kiasi hiki. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa yote. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.